Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni fataki hizi zikipigwa hapa jijini Dodoma kukaribisha mwaka 2024, ambapo licha ya kutokea hitilafu ya mitambo baada ya kuzimika kwa umeme kwenye mkesha wa mwaka mpya kitaifa uliokuwa unafanyika kwenye viwanja vya Nyerere Square hapa jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Spika wa Bunge na Rais wa Mabunge ya IPU Dr. Tulia Ackson, ambaye hakuzungumza kutokana na hitilafu hiyo. Baruti na shangwe zilisikika wakati mwaka 2023 ukiagwa na mwaka 2024 ukikaribishwa, huku watu mbalimbali wakisherehekea kwa aina mbalimbali ikiwemo kupiga honi barabarani, ambapo umati wa waliokusanyika kwenye uwanja wa Nyerere Square hapa jijini Dodoma walilazimika kuwasha tochi za simu zao baada ya giza kutanda kutokana na hitilafu hiyo ya umeme iliyopelekea kuzimika taa pamoja na vyombo vya muziki, na hivyo wimbo wa taifa wakati ukiimbwa, basi wananchi wakalazimika kuwasha tochi na kuimba. Hebu usikie mtazamaji jinsi ilivyokuwa.
Tunayo dakika moja, tunayo dakika moja. Sogea tuje tuage mwaka 23 na tukaribishe 24. Wao walio kwenye kiti.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, awali tulizungumza na watu mbalimbali waliojitokeza hapa. Hebu usikie hasa wana nini cha kusema kwenye mkesha huu wa mwaka mpya.
Shalom.
Messi Regina Jonathan.
Taifa zima, nchi nzima, neno moja tu.
Na furaha leo kuwepo katika viwanja hivi vya mkoa wa Dodoma, mwisho wa mwaka Nyerere Square.
Shalom, shalom. Shalom, shalom. Anaitwa Jehova Nisi. Mungu ni bendera yetu.
Tuko hapa kwa ajili ya kufurahia Mungu ametulinda muda wa mwaka mzima, Lakini kwa muda mchache tu tena tutamuomba Mungu.
Ametupigania, ametutetea. Wako watu Wameondoka na korona, wako watu wameondoka na magonjwa mbalimbali, lakini yeye ametupigania.
Tuko hapa kwa ajili ya mkesha maombi ya kumwadhimisha Mungu, kumkaribisha kwa mambo ambayo tunayoyataka ili aweze kutusaidia kwa habari ya amani, kwa habari ya furaha, kwa habari ya ulinzi wa kuanzia ngazi ya Rais wetu Samia Suluhu pamoja na viongozi wetu wa dini zote, pamoja na watoto wetu, pamoja na sekta zote za umma na za serikali na za umma.
Natamani uinue kelele za shangwe kwa Jehova Shalom. Piga kelele za shangwe kwa Jehova Shalom. Ametupigania, amefanyika ngao na kigao, amefanyika mwamba imara, amefanyika afya mifupani kwetu. Si Bwana Israeli na aseme sasa shalom, shalom. Watatusubiri sana, lakini kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makubwa, kwa sababu yeye atawakanyaga watesi wetu.
Tunaomba Mungu atupe ulinzi.
Na tunatangaza ya kwamba shimo walilotuchimbia watumbukia wao wenyewe, na mtego waliotuwekea wanase wao wenyewe.
Shukurani yetu leo siku ya mkesha huu, tunawakaribisha watu wote walioko Dodoma.
Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hapa ni mpaka saa 12 asubuhi. Kama ulikuwa hujapata taarifa hii, tunakukaribisha sana uje uungane nasi.
Wao wanataja farasi na magari, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Haijalishi madhehebu, haijalishi una dini huna dini, tuko hapa kwa ajili ya Mungu mmoja, Mungu wa wote.
Yeye aliyewekea mipaka Tanzania, yeye ndio anayetulinda hata sasa. Ana kwamba mawazo anayotuwazia, lakini yuko Mungu mbinguni anayekuwazia mawazo mema.
Naitwa Anthony Ngunga. Ni siku ya furaha nzuri kwa sababu tunaukaribisha mwaka mpya.
Kama yuko Mungu mbinguni anakuwazia mawazo mema, piga kelele za shangwe kwa Mungu wetu.
Mwaka mpya, kuvuka mwaka ni jasho.
Platform mnakuja namna hiyo. Tunahitaji kuamsha vitu saizi, tunahitaji kuamsha vitu, maanake kama uko rohoni tayari network inakamata.
Kuvuka mwaka mwingine ni jasho sana. Sasa Mungu ametusaidia sana mpaka tunakaribia kufikia mwaka mwingine.
Tunahitaji kuamsha vitu.
Wapo wengine waliotamani kufika mpaka sasa lakini imeshindikana.
Yes, haleluya.
Sasa kwa sisi tuliobahatika kufika mwaka mwingine, kuvuka mwaka mwingine, tutakaobahatika tutashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kiasi fulani malengo niliyojipanga mimi 2023 kuna baadhi yamekamilika, kuna baadhi hayajakamilika. Lakini mimi namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie mwaka unaokuja 2024 nitimize malengo ambayo nilikuwa nimepanga mengine. Ndio hicho kitu kama hicho. Hata kwa watu wengine ambao wasikate tamaa, kwa wasiokuwa na labda kwamba mtu anaweza kukata tamaa kwamba labda alikuwa ana malengo, kwamba labda si mimi mwaka huu nimefanya vibaya, si labda mimi ndio wa hivi hivi. Swala la Mungu yupo, anaweza kukusaidia hata mwaka mwingine unaokuja, kwa sababu uhai ni muhimu sana kuliko kitu kingine.
Majina yangu naitwa Dr. Elia Mauza, ni askofu wa kanisa la EHC hapa mkoa wa Dodoma. EHC, Eden Harvest Church. Ya la kuambia Watanzania, hii hali ya leo inajieleza tu kabisa kwamba Tanzania kuna amani, na kwa sababu ya amani hiyo ni vizuri kuitunza. 2023 imepita, lakini kwenye masikio yetu tumesikia habari nyingi kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya mataifa mbalimbali. Habari hizo zinatosha kutufundisha sisi Watanzania tumpende Mungu, tuiombee nchi yetu, tuombee viongozi wetu wa nchi ili waweze kuiongoza kama wanavyoiongoza, iendelee vizuri, kwa sababu kiukweli hatufanani na maeneo mengine wala na mataifa mengine. Hivyo Mungu ametuchagua ili tulete utukufu wake chini ya jua, na kwa sababu hiyo basi tunamshangilia Mungu, tunaupokea mwaka mpya kwa mambo mapya kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kuombea viongozi wa nchi yetu, rais na wasaidizi wake.
Watanzania, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie sauti za washindi. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania mmoja anaweza kupiga shangwe kwa Yesu zaidi. Haleluya! Unasema sauti moja, sawa eh?
Naitwa MC Mama Mlokozi.
Nikisema sauti moja unasema nchi nzima.
Tunayo sababu ya kumtukuza sana Mungu wetu. Ametupa neema kuishi katika taifa lenye amani na utulivu.
Nikisema nchi nzima unasema sauti moja. Alafu nikisema sauti moja unasema nchi nzima.
Tunayo sababu ya kumwambia Mungu wetu asante kwa sababu ametutetea, ametupigania Januari to Disemba.
Jamani wa Tanzania, sisi tumelelewa kwa njia ya umoja, si ni sawa eh?
Kuna mambo mengi kama taifa limepita kwenye milima na mabonde, lakini hata sasa Mungu ametusaidia.
Sisi wa Tanzania tunapendana. So anza nchi nzima,
Na leo tunapofika kwenye upako wa Omega, Mungu wetu ni Alfa na Omega. Tukianza Januari tunaanza na Alfa, na tunapofika Disemba 31 kama leo ni Jehova ambaye ni Omega. Ni mwanzo ambao ni mzuri ambao Mungu ametushika, ametupigania. Tumekuwa na rais mzuri, rais msikivu, rais ambaye ana hofu ya Mungu, rais ambaye ametuambia Watanzania tumtegemee Mungu katika kila jambo. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraza la mawaziri, wamekuwa na utulivu, wameelekeza wananchi kila mmoja kwenye wizara yake, na kumekuwa na utulivu kwenye wizara na kazi zimefanyika vizuri. Hivyo usiku wa leo tunarudisha sifa na shukrani kwa Mungu wetu ya kwamba hata sasa ametupigania, na tunamwomba Mungu kwa 2024 Mungu aende na sisi tena kwa upako ambao sio kawaida ndani ya taifa letu. Tumwone Mungu kwa viwango vingine. Amani, anaitwa Jehova Shalom, Bwana wa amani. Ile amani yake itufunike kama kuku anavyokusanya vifaranga chini ya mbawa zake, ndivyo Mungu atufinyange, Atufiche ili tuwe na amani katikati ya taifa letu, tupate uhuru wa kuabudu na tupate uhuru wa kufanya kazi zetu kwa furaha na kwa amani. Tunamwombea rais wetu, Mungu ampe utulivu kwa mwaka 2024, atuongoze kwa amani, kwa hekima inayotoka kwenye kiti cha enzi, na Mungu wa mbinguni awabariki. Ya Mungu amekuwa mwaminifu sana, ametupigania kwenye mambo mengi, ametutetea na katika yale malengo ambayo nilikuwa nimeyaweka kama familia, kama mtu binafsi, kama taifa, kwa asilimia kubwa kama taifa naona tumefikia hatua nzuri kama asilimia 80, Mungu ametuwezesha. Lakini vile vile kama taifa limefanikiwa na familia imefanikiwa, na kama familia imefanikiwa mtu mmoja mmoja amefanikiwa. Na 2024 yale malengo tuliojiwekea yatakuwa ni ya juu zaidi, na Mungu atakwenda kutuwezesha. Tunamwamini na hatuwezi kukata tamaa, bado tunamtegemea na tunamsubiri kuliko walinzi wanavyosubiri asubuhi. Amen.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.